Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema Victorien Adebayor, mchezaji wa klabu ya soka ya RS Berkane kwa sasa ya nchini Morocco, ambapo mchezaji huyo tunafahamu ni mchezaji raia wa Nigeria ambaye aliweza kuwasha moto katika kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2021 2022 akiwa na kikosi cha timu ya soka ya USN Gendarmerie kutokea katika nchi ya uko Niger. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu aliweza kuhusishwa sana sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili lililomalizika, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Sasa kupitia mchezaji huyu wakala wake naye pia wameweza kuthibitisha sababu za mchezaji huyu kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba na dili lake kuweza kufeli, lakini kwa sasa wameweza kurudi tena na kudai kwamba mchezaji huyu katika dirisha kubwa la usajili kupitia wakala wake basi wataweza kufanya kila liwezekanalo ili mchezaji huyu aweze kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili lijalo, kwa sababu waliweza kujitahidi katika dirisha hili dogo la usajili, lakini mambo yakaenda mrama kwa sababu ya kile kinachodaiwa RS Berkane waligoma kumwachia mchezaji huyu katika dirisha dogo la usajili. Sasa story imekaa kama hivi. Wakati mchezaji huyu akiuwasha moto katika kombe la shirikisho msimu uliomalizika akiwa na USN Gendarmerie, klabu ya soka ya Simba waliweza kuongea na mchezaji huyu kupitia wakala wake na kila kitu kilienda sawa sawia, 100% mchezaji huyu ilikuwa ni ajiunge na klabu ya soka ya Simba, lakini kupitia klabu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco, wao pia walionyesha nia ya kumuhitaji mchezaji huyu katika kupata saini yake, lakini RS Berkane walichoizidi nguvu Simba ni fedha nyingi ambazo waliweza kuzitoa kwa ajili ya usajili wake. Na mchezaji huyu moja kwa moja chama cha soka cha nchini Niger, yani FA of Niger, basi kiliweza kuingilia kati sakata la mchezaji huyu kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sababu tayari walikuwa wameshapokea fedha za klabu ya soka ya RS Berkane. Kwa hiyo chama cha soka cha nchini Niger kikaweza kumuamuru mchezaji huyu aitumikie klabu ya soka ya RS Berkane, na ndipo mchezaji huyu alipoamua kwenda kuichezea RS Berkane, lakini ndani ya kikosi cha RS Berkane hana furaha na maisha katika kikosi hiko kwa sababu hapati nafasi ya kucheza. Tunafahamu kwamba katika nchi za ukanda uko wa Kiarabu basi wachezaji ambao wanakwenda na moto basi mara nyingi hawapewi nafasi. Tumemshuhudia Chama alikuwa katika klabu ya soka ya RS Berkane lakini hakuweza kung'aa, akarejea Simba. Tukamshuhudia Miquissone akiwa na Al Ahly ya nchini Misri, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao alitokea Simba lakini hakuweza kung'aa. Kwa hiyo mchezaji huyu kwa sasa anataka kuvunja mkataba na klabu ya soka ya RS Berkane ili kuona ni namna gani ambavyo katika dirisha kubwa atakapoenda kujiunga na klabu ambayo ilikuwa ni ndoto yake kuchezea ambayo ni Simba Sports Club. Tunanukuu maneno ya wakala wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Victorien Adebayor. Maneno haya yameweza kuandikwa kwa lugha ya Kiingereza, alafu tutakwenda kukutafsiria kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Maneno haya yameandikwa hivi: I wanted to bring Adebayor to Tanzania to play for Simba, but the Niger FA president lied to him. They took money and left the boy alone. I'm trying my best to get him out of RS Berkane in order my player to join the Simba Sports Club in Tanzania. Huyu ni wakala wa club, ni wakala wa mchezaji Adebayor akisema kwamba walijaribu kumleta mchezaji Adebayor kuja kuichezea klabu ya soka ya Simba katika dirisha la usajili lililomalizika, lakini chama cha soka cha Niger kiliweza kumdanganya kupitia rais wa chama hiko, kilimdanganya Adebayor, wakachukua hela na kumwacha kijana peke yake. Kwa hiyo wakala huyu akasema kwa sasa anajaribu kila analoliweza ili aweze kumtoa mchezaji huyu katika klabu ya soka ya RS Berkane. Kwa hiyo hicho ndicho kilichojiri kwamba wakala wa mchezaji huyu kwa sasa wanaona namna gani ambavyo wataenda kuvunja mkataba na RS Berkane kisha Aje ajiunge na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili lijalo. Sasa kama ni mwana Msimbazi, je, kwa kuangalia klabu ya soka ya Simba kwa ujio wa Adebayor kwa sasa, je, ataweza kupata nafasi ya kucheza? Hebu nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.